E bwana, mambo vipi? Inakuwaje mtazamaji wa YouTube channel ya Mtemi Titus? Natumai hali ipo shwari, upo vizuri kabisa. Karibu kwenye channel hii, hakikisha una subscribe, una like na una share ili uwe mtu wa kwanza kupata kazi punde tu tunapoipakia kwenye mtandao wa YouTube. Na leo hii basi tutakuwa tunaangazia tukio moja ambalo liliweza kutukia hapo jana, usiku wa jana. Nazungumzia mechi ya klabu bingwa barani Afrika mkondo wa pili wa robo fainali kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya, nazungumzia klabu ya Young Africans, ama ukipenda unaweza kuwaita Yanga SC. Mchuano huu mtazamaji uliweza kutamatika kwa sare ya 0-0, kisha Yanga FC wakaweza kubanduliwa nje ya robo fainali kupitia mikwaju ya matuta baada ya Ronwen Williams, kipa wa Afrika Kusini ambaye anaitumikia klabu ya Mamelodi Sundowns, kupangua mikwaju mitatu na hatimaye Yanga wakaweza kufunga mikwaju miwili kisha Mamelodi Sundowns wakaweza kufunga mikwaju mitatu. Lakini yote 9-10, kuna tukio moja ambalo limeweza kuzua sintofahamu kule mitandaoni. Nazungumzia mtandao wa X, pia mtandao wa Facebook, TikTok, watu wamekuwa wakiongelea sana hili swala. Ni goli ambalo ama ni tukio ambalo Aziz Ki aliweza kuachilia shuti na likaweza kubusu ndakaka ama ikaweza kubusu crossbar, chuma cha juu kile cha lango, kisha ikaonekana kwa ango moja ama nyingine hii ngoma ama hii ngozi iliweza kuanguka upande wa ndani ya mstari, ndani ya wavu kule, kisha ikatoka nje. Halafu mwamuzi akasema kwamba ama baada ya kusikiliza VAR akaamua kwamba halikuwa goli. Kwa hiyo hilo ndilo tukio ambalo tutakuwa tunaliangazia siku ya leo, na nitakuwa naachilia hiyo video, utakuwa unaiangalia na utakuwa unaniambia kimtazamo wako unahisi vipi, unahisi lilikuwa goli ama halikuwa goli. Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza iwapo Yanga wana uwezo wa kuappeal ama wa kuweza kufile a protest, kuweza kuwasilisha malalamishi katika ofisi za CAF mjini Cairo. Jibu ni ndio, uwezekano upo, lakini nimeweka neno lakini, si kwa ubaya. Kuna kifungu ambacho kinagusia masuala haya ya kuweza kufile protest, na sio tu protest bali kuweza kuwasilisha malalamishi ambayo yanahusiana na mechi. Na hiki ni kifungu cha 15 cha sheria za CAF ama cha katiba ya CAF, kifungu cha 15 namba 2, kifungu cha 15 namba 2 ambacho kinasema all other protests are to be communicated to the General Secretariat of the Confederation within the 48 hours which follow the match by email or fax. A detailed confirmation by registered letter or fax message must reach CAF Secretariat 5 clear days at most after the end of the match. The postal stamp of Cairo Post Office will be a witness. Hawakuishia hapo tu, hii ni ile procedure ama ni ule mwelekeo ambao umeweza kutolewa na CAF kuhusiana na kuwasilisha malalamishi, lakini pia wamesema kwamba the protest fee is fixed at 2000 US dollars. Kwa hiyo dola 2000, hiyo ni kwa haraka haraka tu, hesabu za haraka haraka, dola 2000 ni pesa ya Kitanzania ama shilingi za Kitanzania milioni 5. Shilingi ya Kenya ni 259,000 ama shilingi 260,000, yaani pesa ya Kikenya. Kwa hiyo unapowasilisha malalamishi unahakikisha kwamba malalamishi yako yanaambatana na kiasi hiki cha hela ambayo ni dola 2000. Na pia ukisonga mbele kifungu cha tatu wanasema kwamba ama nani ya tatu, ibara ya tatu inasema kwamba the protest ama any complaint deemed unjustified by the Interclubs Committee exposes its author to a fine of 10,000 US dollars. Kwa hiyo iwapo itatokea kwamba Umewasilisha malalamishi na malalamishi yameonekana kwamba hayana ukweli ama hayana uzito, umepoteza, basi utakuwa unatozwa faini ya dola 10,000 za Kimarekani. Dola 10,000 za Kimarekani ni kama ni shilingi milioni 1.2 za Kenya na bilioni 26 shilingi za Kitanzania. Kwa hiyo hiyo ndio ama hizo ndizo changamoto ama hivyo ndivyo vitu ambavyo vinaambatana na unapotuma ama unapowasilisha malalamishi. Lakini pia ikumbukwe kwamba kifungu cha mwisho ama nani ya tano, ibara ya tano ama kifungu cha tano kinasema kwamba the decision taken by the referee on the ground during the match or matter of fact shall not be subject to protests. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yale mambo yote ama ule uamuzi ambao umechukuliwa na referee uwanjani hayawezi kuweza kuwasilishiwa malalamishi. Kwa hiyo hiki ndicho kifungu ambacho kitakuwa kinafunga Yanga kuwasilisha malalamishi. Unaweza ukajipatia nakala yako online ya CAF, sheria hizi za CAF, na uweze kujisomea kifungu ama uweze kujisomea sheria ambayo inahusiana na masuala ya complaints ama protest ambayo ni kifungu cha 15. Alafu kuna hizo aya ama kuna hizo vipengee ambavyo viko pale ndani, utakuwa unajisomea na utakuwa unaweza kufahamu kitu anachokisema mchawi wa soka Mtemi Titus ni kitu gani hasa. Lakini pia ndio tukirudi kwenye swala hili la tukio la jana, iwapo mwamuzi wa katikati ya uwanja alisema kwamba hili si goli, right? Aliamua kwamba hili halikuwa goli. Ukiangalia kuna beki aliweza kufanya clearance ya ule mpira kwa kichwa, mpira ukaenda nje. Kipa Ronwen Williams aliweza kushikia nje ule mpira, aliweza kudakia nje, kwa maana ilistahili kuwa kona. Swali lingine kwa mwamuzi, mbona haikuwa kona? Mwamuzi alipeana drop ball ama aliweza kupeana goal kick, ilikuwaje? Kwa hiyo hii mechi ina maswali mengi, hasa hili tukio la jana. Sijui unazungumzaje kuhusu hili tukio la jana? Dondosha comment ya kwako, hakikisha pia una subscribe, una share video hii ili uwe wa kwanza kupata notification punde tu tunapopakua video zetu. Pia nitakuwa na kuachia video uweze kuishi nayo. Kutoka kwangu sina la ziada, niite Mtemi Titus. Bye bye.